Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naitwa Zawadi Machibya, karibu katika Sauti ya Rhapsody. Leo Jumapili, Agosti 7, 2022. Ujumbe wetu leo unasema tambua utambulisho wako mpya. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 23 hadi 24, nalo linasema, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Ulipozaliwa mara ya pili, uliumbwa upya katika haki na utakatifu wa kweli. Tofauti na mtu ambaye hajaumbwa upya, wewe umeamshwa kikamilifu katika ubaba wa Mungu, uko hai mbele zake. Katika Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 2 neno linasema, wapenzi, sasa tu wana wa Mungu. Uko katika uhusiano wa uwana na Bwana. Umezaliwa kutokana na yeye. Hiyo ndio maana ya Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4, neno linasema, ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu. Asili yako iko ndani yake. Haleluya. Petro anatuita washirika wa asili yake ya uungu, washirika wa aina ya kimungu. Umevaa asili ya kimungu ambayo imefanywa upya katika ufahamu kwa mfano wake Mungu ambaye amekuumba. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 10. Hii ndio asili yako halisi na ya kweli. Tembea katika nuru na ufahamu huu. Wewe si sawa na mtu yule aliyekuwa hajazaliwa mara pili hapo awali. Ndio maana Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Mesia amekuwa kiumbe kipya, mambo ya kale yametoweka na tazama yote yamekuwa mapya. Angalia katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 na mstari wa 17, tafsiri ya ISV. Asili ya zamani ya dhambi imebadilishwa na uzima wa haki ya Mungu umeingizwa. Watu bado wanaweza kukuhusisha na mambo mabaya, baadhi ya mambo mabaya uliyofanya kabla hujazaliwa mara ya pili, lakini ukweli ni kwamba mtu aliyefanya mambo hayo haishi tena, hayupo. Kile Biblia inachokisema kuhusu wewe sasa ni kwamba umeoshwa, umetakaswa, umehesabiwa haki katika jina la Yesu na kwa Roho wa Mungu wetu. Angalia Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 11. Haleluya. Maombi. Mpendwa Baba, nakushukuru kwa asili yangu mpya na utambulisho ndani ya Kristo. Nimeoshwa, nimetakaswa, nimehesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu na kwa Roho Mtakatifu. Natembea katika uhalisi na ukweli wa uzima mpya wa haki ambao nimeupokea ndani ya Kristo, nikizaa matunda na kazi za haki katika jina la Yesu. Amen. Basi masomo zaidi ni kutoka kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 23 hadi 24, tafsiri ya Amplified Classic. Neno linasema, na wakati wote mfanywe upya katika roho na nia zenu, mkiwa na mtazamo mpya wa kiakili na kiroho, na mvae utu mpya, asili mpya, nafsi iliyoumbwa upya, iliyoumbwa katika mfano wa Mungu, kwa asili ya Mungu, kwa namna ya Mungu, katika haki na utakatifu wa kweli. Na pia Warumi sura ya 6 mstari wa 5 hadi wa 7, neno linasema, kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake, mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena, kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Na Wakolosai sura ya 3 mstari wa 9 hadi wa 10, neno linasema, msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawa sawa na mfano wake yeye aliyeuumba. Haleluya.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu Na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.